Zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Serikali ya kaunti ya Kakamega inalenga kuanzisha kituo cha karantini katika hospitali ya rufaa ya Kakamega kama sehemu tu ya kuimarisha maandalizi dhidi ya virusi vya Ebola na kushughulikia visa vyovyote vitakavyoripotiwa. Naibu Gavana Ayub Savula anasema kaunti hiyo imeongeza hatua za ufuatiliaji na udhibiti kufuatia kutajwa kuwa miongoni mwa maeneo yaliyo katika hatari kubwa ya maambukizi kutokana na kuwa kwenye njia kuu ya usafiri wa biashara kuelekea taifa jirani la Uganda. Wakati huo huo, pia wahudumu wa afya wa mazingira na afya ya umma pia nchini umetaka pia kuimarishwa kwa mifumo ya afya ya umma katika kaunti zilizo katika hatari ya kuambukizwa virusi vya Ebola.
We need to have quarantine centers all over this country because this country, we cannot afford to expose the Kenyans to Ebola. And we need to begin with the high-risk areas. We want to also ask Honorable Duale to fast-track mambo ya PNP for universal health coverage officers who have been working under contract, because this is the high time to be able to make sure that we beef up security. These P officers be employed so that we can be able to be given enough time to be able to discharge their mandate.
If they add 62 officers, that is public health technicians and officers, it will enhance our workforce so that we are able to map up every village, at least 5,000, a population of 5,000, to have at least a public health officer or a technician.
We agreed to set up the quarantine centers within the Kakamega County because it's a transit area along Busia, Bungoma to Eldoret. We have centers where we have drivers, truck drivers who spend their night along those areas, and we are at a high risk of spreading the disease. So as we support Duale in establishing the National Quarantine Center in Nanyuki, supported by the America, also as a county, we are already prepared.
Na licha ya serikali kuu na ile ya kaunti ya Busia kuendelea